أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo bado katika mambo yanahusiana na Ijumaa. Leo tunaondokea katika qat'ul imamul khutba li amrin yahduthu. Darsa iliyopita tulikuwa tunasoma kuhusiana na mambo ya khutba. Leo tunaondokea qat'ul imamul khutba, kukatisha imamu khutuba li amrin, kwa jambo yahduthu, ambalo litatokea. Yawezekana imamu yuko kwenye membari akhutubu, kukatokea jambo katika msikiti au huko nje ya msikiti, lakini likatoka nje likaingia ndani, basi imamu anaweza akakatisha hutuba yake kwanza, akashughulikia lile lililotokea, baadaye akaendelea na hutuba yake. Kwetu hili ni geni, kwa hiyo tunasoma ili kama itakuja kutokea basi mtu asije akashangaa. Qatul imam, kukata imamu alkhutbata, kukatisha hutuba yake, liamrin, kwa sababu ya jambo au kitu, yahduthu, ambacho kitatokea. Ushahidi wa hayo, wana Abi Buraidata radhiyallahu anhu kala, kutoka kwa Abi Buraida Allah amridhie amesema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yakhtubuna, akitukhutubia sisi. Fajaa Alhasan walhusein, wakati anakhutubu akaja Hasani na Huseini katika wajukuu zake, alaihima qamisan, juu yao walikuwa wamevaa kanzu mbili, ahmarani, nyekundu. Hao Hasan wamevaa kanzu nyekundu. Yamshiani, wakawa wanatembea pale msikitini. Wayuthirani, na akawa kidogo wana kama wanarukaruka kidogo hivi. Kwa msikiti wa watoto, unajua wameingia msikitini, kwenda huku kwenda huku kwenda huku, arudi. Basi fanazala Rasul sallallahu, Mtume ikabidi ashuke kwenye membar. Akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam anil membar, akashuka kwenye membari. Fahamalahuma, akaja akawachukua wale watoto. Wa wada'ahuma, akawaweka baina yadaihi, akawaweka mbele yake kule kule kwenye membar, kawachukua akapanda nao kwenye membar, kawaweka mbele yake. Kwa hiyo kakatisha hutuba hapo, kashuka kaja kuchukua jukuu zake. Thumma qala, kisha akasema Mtume, sadaqallahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake, kwamba aliposema innama amwalukum, hakika si vingine mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni mtihani. Allah akasema kweli, maana ndio watoto wangu hao, wajukuu ni watoto wanakuwa ndio wameingia, mimi imebidi nishuke kwanza, niache hutuba niwafuate wao. Allah kasema kweli aliposema innama amwalukum wa auladukum fitna. Anasema fanadhartu hadhaini sabiyaini, nikawaangalia watoto wawili hawa, yamshiani, wanatembea, wayuthirani, na wakiwa wanakimbia kimbia mle msikitini kama vile wanatafuta mtu. Basi falam asbir, anasema sikuvumilia mimi Mtume, hata qata'tu hadithi, mpaka nimekatisha mazungumzo yangu, kwa maana ya hotuba yangu. Warafa'tuhuma, na nikawanyanyua nikawapandisha kwenye membari. Hadithi rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano. Hiyo ni moja. Pili, wa an Abi Rifaa, kutoka kwa Rifaa al-Adawi radhiyallahu anhu kala, amesema intahaitu ila rasulillah, nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutubu, na yeye akiwa anakhutubu.
Fakultu, nikamwambia, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, rajulun gharibu, mimi nimekuja ni mtu mgeni. Rajulun, mimi ni kijana, gharibu, mgeni wa dini hii. Kwa hiyo mgeni huyu yasalun, amekuja kuulizia an dinihi, kuhusiana na dini yake, hajui. La yadri, hajui madinuhu, ni ipi dini yake, hata hajui huyu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo huyu katoka huko kaja, Mtume anahutubu, kwa hiyo kamsemesha. Kwa hiyo tuone haya kwamba si mageni yakitokea kwetu eh? Kwamba yawezekana mtu akatoka huko ana habari, khatibu anahutubu, akamsimamisha khatibu kumpa taarifa fulani, na huyu ndo anampa. Basi fa akbala alayya, anasema akanielekea mimi, wataraka khutubatahu, akaacha khutuba yake Mtume, kaacha khutuba akamuelekea jamaa, hata intaha ilayya, mpaka akafikia kwangu, manake kashuka huyo kwenye membari. Alipokusha kuja pale nilipo mimi, fautiya bikursi, akaletewa kiti. Fautiya bikursi, akaletewa kiti, min khashabi, cha mbao, qawaimuhu, miguu yake kiti kile, hadidu, kiti cha mbao lakini miguu yake ni ya chuma. Tega, tuko pamoja eh? Kaletewa pale, fakaada alaihi, akakalia kiti kile. Wajaala, akawa yuallimuni, ananifundisha mimi, mimma allamahu Allahu taala, miongoni mwa yale aliyofundishwa na Allah. Kaacha hutuba eh? Kashuka chini, kaletewa kiti, kakaa na huyo alosema mie mgeni sijui dini chochote, awa anamfundisha huyu kwanza, watu wasubiri huyu afundishwe, alafu atapanda tena aendelee na hutuba. Mie na wewe utaona si subiri tu au vipi, tukimaliza nitakufundisha. Tumekakata hutuba. Lakini pia ni dalili kwamba waumini wake walikuwa wana subra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo si waumini wetu hilo halisubiri. Yaani aje mtu kama hivyo, we ushuke kwanza, uje ukae pale umsomeshe yeye kwanza, we watatoka wote. Tena kama kuna msikiti wa jirani watamalizia huko Ijumaa yao. Kwa hiyo akaja pale, fa akbala alayya wa taraka khutbatahu, akaiacha khutuba yake, hata intaha ilayya, mpaka akafikia pale nilipo mimi kaja. Fa utiya bikursiyu, akaletewa kiti, min khashabi, cha mbao, kawaimuhu hadidu, miguu yake kiti kile ni chuma. Fakaada alaihi, akakaa juu ya kiti kile. Wajaala yuallimuni, akawa ananifundisha mimi, mimma allamahu Allahu taala, miongoni mwa yale aliyofundishwa na Allah mtukufu. Thumma, kisha baada ya kunifundisha, atal khutbata, akaenda kwenye khutuba yake, yani kapanda tena kwenye membar. Fa atamma, akaikamilisha khutuba hile, akhiruha, mpaka mwishoni kwake, kaendelea na khutuba yake. Hadithi rawahu Muslim wa Nasai, imepokewa na Imam Muslim na Imamu Nasai. Kwa hadithi hizi mbili tayari tumepata ushahidi kwamba yaweza tokea jambo imamu au khatibu akakatisha hutuba akalishughulikia lile, baadaye akaendelea na hutuba. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, wa kana sallallahu alaihi wasallam, anasema alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yaktau khutubatahu, akikatisha khutuba yake, lihajatin, kwa sababu ya haja, turidhu, ambayo itajitokeza, wasuali li ahadin, saa nyingine anakatisha kwa sababu ya swali, li ahadi, la mmoja wapo, pengine mtu anauliza swali anajibiwa, halafu anaendelea na khutuba. Tupo? Kwa hiyo si dhambi wala si vibaya wewe umetoka zako nje, umekuja msikitini, una jambo lako, kwa kuwa khatibu wa khutubu ukamuuliza swali. Haitakiwi tu kwamba huna tatizo, imamu wa khutubu wewe ukawajizungumzia yako au wazungumza na mtu mwingine, lakini kumsemesha khatibu si dhambi. Zile hadithi ambazo zinasema sijui imamu wa khatibu akihutubu nyamaze umsikilize, atakayezungumza hana Ijumaa, ni kuzungumza na mwingine asiyekuwa nani? Khatibu. Lakini khatibu waweza sema naye, lakini kuzungumza huku, turudie tena ni pale ikiwa wazungumza na mwingine si Khatibu. Tushaona kwamba kuzungumza na khatibu si haramu. Hurmatul kalami, uharamu wa kuzungumza athna alkhutba, wakati wa khutuba. Dhahaba aljamhur, wamekwenda jamhuri ulama ila ujubi linsati, kwamba kuna uwajibu wa kunyamaza, wa hurmatul kalami, na kuna uharamu wa kuzungumza athna alkhutba, wakati wa khutuba. Walau kana amran bima'rufi, hata kama waamrisha jema, usimuamrishe mtu jema wakati khutuba ipo. Au nahiyan an munkari, au hata wakataza mtu afanya ovu, usimkataze pale, maliza, ukimaliza utamwambia. Sawaan yasma alkhutba, tena haijalishi huyu anayeamrisha mema au kadha mabaya au kuzungumza, awe aisikia khutuba pale alipo amla au haisikii. Pengine yuko mbali kapata nafasi ya nje huko, hata huyo khatibu hamsikii, basi usio kwamba labda humsikii imamu ukahalalikiwa na kuzungumza, hautakiwi. Tupo pamoja? Fa an Ibn Abbas, kutokana Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mtume akasema, man takallama yawma aljumaa, atakayezungumza siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na wakati imamu wa khutubu, fahuwa kalhimar, anakuwa yeye ni kama punda, yahmilu asfara, aliyebeba vitabu. Punda akibeba vitabu hafaidiki na vile vitabu yani, basi na yeye hafaidiki na Ijumaa yake. Walladhi yakulu lahu, na yule atakayemwambia ansit, nyamaza, la jumaata lahu, naye hana Ijumaa, hana Ijumaa. Maulama hapa jamani wamekhilafiana, hii fala jumaata lahu, hana Ijumaa. Hana Ijumaa vipi? Kwa maana Ijumaa yake batili? Tupo? Wakasema hii fala jumaata lahu, si kwamba Ijumaa yake batili, kwa sababu ukisema Ijumaa batili maana yake itabidi aswali nini? Adhuhuri. Wakasema huyu haswali adhuhuri. Aliposema kwamba hana Ijumaa, maanake hana zile fadhila za Ijumaa, lakini sala yake imekamilika, maanake hatoambiwa swali ya dhuhuri Ijumaa umekosa. Wako waliopita hivyo eh? Na hiyo ndio kauli iliyokuwa na nguvu zaidi. Wengine wakachukulia kama ilivyo, hana Ijumaa maanake Ijumaa hana, maanake kama hana ina maana swali ya dhuhuri aondoke. Kuna namba tena kumbe hapo nyuma tushaiona hiyo eh? Anasema aliposema la jumaata lahu ai kamila, yani hana Ijumaa kamili. Kwa nini? Liijma'i ala iskati faradhi alwaqti, kwamba hana Ijumaa kamili. Kwa nini hana Ijumaa kamili? Anasema lil ijma'i, kwa sababu ya ijma'i ulama, kwa maana maulama wote wamekubaliana ala iskati faradhi alwaqti, kwamba yeye anakuwa ameondokewa na faradhi ya ule wakati, ameondokewa na faradhi na wajibu wa ile faradhi ya wakati. Manake faradhi ya wakati si ya dhuhuri. Tupo? Anasema iskati faradhul wakti, kwamba yeye hana Ijumaa kamili. Kivipi? Ala iskati faradhul wakti, kwamba kilichoanguka yeye nimeanguka ule wajibu wa faradhi wa ule wakati. Ule wakati faradhi yake ni ya dhuhuri, kwa hiyo wajibu wa dhuhuri kwake umefanyaje? Umeondoka. Maulamaa wote ijma'i inakubaliana kwamba hatotakiwa kuswali nini? Adhuhuri. Kuswali adhuhuri kwake itakuwa kumeondoka. Wa anna jum'atahu tu'tabaru dhuhran, ni kwamba ile ile Ijumaa yake ile ambayo kaiswali rakaa mbili, yeye atahesabiwa kuwa ile ni nini? Ni ya dhuhuri. Kwa hiyo itakuwa kakosa ile fadhila ya nini? Ijumaa. Lakini na wajibu wa dhuhuri pia umefanyaje? Umeondoka. Ile ile rakaa zake mbili za Ijumaa, yeye atazingatiwa ameswali nini? Adhuhuri. Kwa hiyo kwa maana si kwamba ndo swala yake moja kwa moja nini batili, si swala kamili, maana yake hapati fadhila zile za Ijumaa, ye atapata fadhila za adhuhuri, wala si maana kwamba aswali adhuhuri tena. Sawa. Hadithi rawahu Ahmadi wa Ibn Abi Shaiba, imepokewa na Ahmad bin Abi Shaiba wal Bazzar na Bazzar wa Tabarani na Tabarani. Qala al-Hafidh fi Bulugh al-Maram, amesema Hafidh bin Hajar huyo katika kitabu chake cha Bulugh al-Marami amesema isnaduhu, mategemezi yake, la ba'sa bihi, hayana ubaya wowote. Wa Abdullah bin Amru, na kutoka kwa Abdullah bin Amru, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, mtume kasema, Yahdhuru aljumaa thalathatu nafari, Ijumaa inahudhuriwa na watu wa aina tatu. Yahdhuru aljumaa, inahudhuriwa Ijumaa thalathatu nafarin, na watu wa aina tatu. Farajulun, kuna mtu ambaye hadharaha, amehudhuria Ijumaa, halafu yalghu, yeye anafanya michezo yake. Kaja Ijumaa lakini yalghu, anafanya laghu, mara kajikuna hapa, mara kacheza na huyu, tupo pengine yuko atuma message huko, hutuba yaendelea, wapo hao. Yalghu huyu, fahuwa hadhuhu minha, basi mtu huyo hadhuhu, nafasi yake atakayoipata hiyo mchezo ndiyo hadhuhu, ndiyo nafasi yake minha, katika Ijumaa ataondoka na ule mchezo. Sijui kama nimefahamika. Huyu haondoki na Ijumaa, anaondoka na nini? Fahuwa hadhuhu, ay hadhuhu allahu, iyo lahu yake ndiyo hadhi yake atakayoondoka nayo pale. Sawa, mina katika Ijumaa. Wa rajulun, kuna mwingine hadharaha yad'u, amehudhuria Ijumaa anaomba dua, anaomba dua. Fahuwa rajulun daa Allah, huyu ni mtu ambaye kamuomba Allah, Allah ana hiari yake, inshaa atahu, akitaka atampa aliloomba, wa inshaa manaahu, akitaka atamnyimilia mbali. Tupo pamoja? Watatu, wa rajulun hadharaha biinsati, ni mtu ambaye kahudhuria kwa kunyamaza, wasukuti, na kakaa kimya, walam yatakhatta rakbata muslimi, hajakiuka shingo na bega la Muislamu kupengua pengua watu, walam yuudhi ahadan, wala hajamuudhi yoyote. Fahiya, basi Ijumaa hiyo kafaratu, itakuwa ni kafara yake ya kufutia dhambi, ila aljumaati allati taliha, mpaka Ijumaa ambayo inayofuata anafutiwa dhambi. Wa ziyadatu thalathata ayami, na ziada ya siku tatu, maanake atafutiwa dhambi kwa muda wa siku 10. Huyo ndo alopata Ijumaa kweli eh? Sio kuona sasa mimi sina omba dua. Sasa wewe watu wa hutubu, wewe waomba dua ya nini sasa? Pale utakuwa unyamaze, utakuwa wewe umemuomba Mungu, akitaka atakupa, hataki basi. Ana khiari yake. Wadhalika, na hayo, anna Allah azza wa jalla yakul, ni kwa sababu Allah mwenye nguvu aliyetukuka asema hivi, man jaa bil hasanati, kwamba atakayekuja na jema moja, falahu ashru amthaliha, anapata 10 mfano wake, jema moja kwa 10. Ndio maana akasema itakuwa ni kafara ile Ijumaa yake ya kumfutia tokea Ijumaa hii na Ijumaa nyingine na siku tatu, maanake ziwe ngapi? 10, kwa sababu alhasanatu biashri amthaliha. Hadithi hii rawahu Ahmadi wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi bisnadin jayyidi, kwa mategemezi jayyid mazuri tu. Nyingine wa Nabii Huraira anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, idha qulta li sahibika yawma aljumaa, utakaposema kumwambia mwenzako siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na imamu wakati alikuwa anakhutubu, ukamwambia ansit, nyamaza, fakad laghauta, ushafanya mchezo, kwa ndio ule utaondoka na mchezo wako. Rawahu aljamaa, hadithi imepokewa na jamaa, kundi la maulama wa hadithi, illa Ibn Maja, isipokuwa Ibn Maja. Wa na Abi Dardai, na kutoka Baba Dardai kala, amesema jalasa nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala almimbar, alikaa mtume katika membari, wa khataba nasa, na akawahutubia watu, watala aya, na akasoma aya fulani. Wa ila jambi, ubavuni kwangu kuna Ubay bin Ka'bi. Tupo jamani? Abu Dardai huyo eh? Sema mtume anahutubu akasoma aya fulani, ubavuni kwangu, wa ila jambai, katika sehemu ya mbavu yangu ubavuni kwangu kuna Ubay bin Ka'bi. Fakultu la, nikamwambia Ubay, ya Ubay, e Ubay, mata unzilat hadhihi alaya, ilishuka wakati gani aya hii? Hutuba inaendelea, amuuliza Ubay, Ubay, hii aya, maana Ubay bin Ka'bi si katika waandishi wa wahi. Anamuuliza hii aya aliyoisoma mtume ilishuka lini hii? Amuuliza hapa ubavuni kwake. Fa aba an yukallimani, Ubay alikataa kunisemesha, yani hakamjibu kitu. Thumma saaltuhu, kisha nikamuuliza tena, e bwana, imeshuka siku gani hii, wakati gani? Fa aba an yukallimani, akakataa kunisemesha.
Hatta nazala Rasulullah, mpaka mtume aliposhuka kwenye membari pale, kisha maliza hutuba. Faqala li Ubay, akaniambia Ubay, ma laka min jumaatika, huna wewe katika Ijumaa yako ya leo, illa ma laghauta, isipokuwa hicho ulichokifanyia mchezo, ndio umeondoka na mchezo wako. Anasema falamma nsarafa Rasulullah, alipomaliza mtume sallama, jiituhu, nikamuendea mtume, fa akhbartuhu, nikamuelezea kwamba bwana we ya Rasulullah, Ubayi kanitolea fyatwa, kanibatilishia Ijumaa yangu, asema sina Ijumaa leo, ninaondoka na mchezo wangu. Faqala, mtume akasema sadaka Ubayi, Ubayi kasema kweli, umeondoka na mchezo wako leo. Idha sami'ta imamaka yatakallamu, utapomsikia imamu wako anazungumza, kwa maana ya khutubu, fa ansit, nyamaza, hatta yafurugha, mpaka amalize. Hadithi rawahu Ahmad wa Tabarani, imepokewa na Ahmad na Imam Tabarani. Wa ruwiya an Shafi'i, pia imepokelewa kutoka kwa Imam Shafi na Ahmad pia, annahuma, ya kwamba wawili hao, yani Shafi na Imam Ahmadi rahimahumullah, wao farraqa, wametofautisha katika hawa wazungumzaji, baina man yumkinuhu sima, wakatofautisha kati ya yule ambaye ana uwezo wa kuisikiliza hutuba, wa man, na yule ambaye la yumkinuhu, ambaye hana uwezo wa kuisikia hutuba. Tupo wao fa'tabara, wamezingatia Imam Shafi na Imam Ahmadi taharima alkalami, ule uharamu wa kuzungumza, fil awwali, ni kwa yule wa mwanzo. Wa mwanzo yupi? Ambaye yeye pale alipokaa hutuba aisikia, ndiyo haramu. Tuko pamoja? Tupo jamani? Huku nyuma tumeona kwamba haijalishi pale alipo asikia hutuba au hasikii, atatakiwa anyamaze kimya. Imam Ahmadi na Imam Shafi wao kafuata futa, uharamu wa kuzungumza upo kweli, lakini kwa yule ambaye pale alipo uwezekano wa kuisikia hutuba upo, yeye ndio utakuwa ni haramu kuzungumza, kwa sababu imekuja kwamba ansitu wastamiu. Sasa huyu anasikia, sasa yule ambaye hasikii wastamiu akaa kimya, asikiliza nini yeye? Hiyo wastamiu iko wapi na hasikii? Kwa hiyo wao wakaona uharamu wa kalami fil awwal, kwa huyu wa mwanzo ambaye ana uwezo wa kusikia hutuba, duna thani, kinyume na yule wa pili ambaye yeye pale alipopata kukaa hata hutuba haisikii. Yule wakasema yeye si haramu kuzungumza. Tayari. Wa in kana al-insatu mustahabba, ijapokuwa wanasema huyo asiyesikia hutuba kunyamaza ni mustahabu, ni sunna, inasuniwa zaidi, yapendeza anyamaze, lakini kwake si haramu, ila ni vizuri kufanyeje? Kunyamaza. Tuko pamoja? Wa haka Tirmidhi, na akasimlia Imam Tirmidhi an Ahmadi wa Ishaqa, kutoka kwa Imam Ahmad na Ishaqa, at-tarkhis, wamesimulia ruhusa fi raddi salami, ya kuitikia salamu mtu, kwamba je, kaja mtu katoa salamu, Imam Ahmad na Ishaqa wao wameruhusu kwamba mtu aweza kuitikia nini? Salamu. Wa tashmiti al-atis, na kumuombea dua mwenye kwenda chafya. Yani tunasikiliza hotuba, mtu kapiga chafya pya, alafu alhamdulillah, sikasema alhamdulillah, wakasema unatakiwa, unaweza kufanyaje? Iko ruhusa ya kumuombea dua kusema yarhamukallah. Huyu kwake itakuwa sifanyaje? Si haram kuzungumza. Hiyo kwa mujibu wa Imam Ahmad na Ishaq. Bila shaka Ishaq bin Rawahai. Tayari hapo eh? Fasham law hatasa rajulun yawm aljumaa fashammithu eh? Hapana, isharuka. La wa tashmit al-atis wal imamu yakhutubu eh? Wakati imamu wa khutubu, hiyo wameruhusu. Wakala Shafi'i, na akasema Imam Shafi rahimahullah, law atasa rajulun, kama atapiga chafya mtu yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, fashammatahu rajulu, akaombewa dua na mtu. Imam Shafi anasema rajautu, nataraji an yasma'ahu, Tupo eh? Ai yasaahu, sio yasmaahu, an yasaahu, linamfalia hilo. Rajautu, nataraji ya kwamba an yasaahu, kwamba linamfalia kufanya hivyo. Kwa nini? Lianna tashmita sunna, kwa sababu kumuombea dua aliyekwenda chafya ni sunna. Walau sallama rajulun, na vile vile akasema kama atatoa salamu mtu, ala rajuli, kumsalimia mtu, anasema hapa karihtu dhalika, mi hilo nachukia mtu kurejesha salamu. Yeye kwake Imam Shafi hilo anachukiza makuruhu. Waraaitu, lakini anasema naloliona an yarudda alaihi, ni makuruhu kwake, lakini anasema ninachokiona amjibu, kwa maana takuwa umejibu ma'al karaha Anasema jaiz ma'al karaha. Sema mimi nachukia, naona ni makuruhu, lakini ninachokiona kwamba aitikie salamu. Tupo. Kwa nini? Lianna salama sunna, kwa sababu kutoa salamu ni sunna, si ndio? Lakini waradduhu fardhu, kujibu salamu je ni fardhi. Sasa pata kwa kuna khutba nini, sunna wa fardhi? Khutba ni sunna ni fardhi. Tulipita huko nyuma, mnakumbuka eh? Sema ni sunna au sio? Sasa ina maana pale kutakuwa kumekutana fardhi na sunna. Sasa wewe ukiacha kujibu salamu itakuwa umeacha wajibu wa sunna. Ndio maana Imam Shafi akasema mimi ninachokiona sipendi na kuchukia, lakini ninachokiona afanyeje? Aitikie salamu, kwa sababu kutoa salamu sunna, lakini kujibu ni fardhi. Ama alkalamu fi ghairi wakti alkhutba, ama kuzungumza katika wakati ambao si wa khutuba, imamu hahutubu, kuzungumza katika fa innahu jaizu, hiyo inajuzu, hata kama keshapanda pale, lakini hajaanza kufanyeje? Hajaanza kuhutubu, ni jaiz. Kwa nini? Fa an Thalabata, kutoka kwa bwana Thalaba bin Abi Maliki, kutoka kwa Malik kala amesema, kanu, walikuwa masahaba, yatahaddathuna yauma aljumaa, wakizungumza siku ya Ijumaa, wa Umaru jalisun ala almimbar, na Umar keshaka kitako pale kwenye membari, manake keshatoa ile salamu alaikum wa rahmatullah, kesha kitako asubiri paadhiniwe, halafu yasimame, watu hapa wanazungumza kidogo. Fa idha sakata almuadhinu, sasa muadhini akinyamaza, kama Umar, hapo Umar anasimama, falam yatakallamu ahadu, hapo sasa hazungumzi mtu, hata yaqdi, mpaka yaqdi ya khutbatain, mpaka zimalize khutuba mbili, kiltaihima, zote mbili, ndio hapo tena watu wataanza kuzungumza eh? Fa idha qamat salatu, ikikimiwa sala, wa nazala Umar, na akashuka Umar, takallamu, sala ishakimiwa, Umar anashuka pale, hapa hutubi tena, watu wanala kuzungumza zungumza. Tupo. Hadithi rawahu Shafi'i fi musnadihi, ameipokea Imam Shafi katika musnadi wake. Warawa Ahmad biisnadi sahihi, na pia akapokea Imam Ahmadi kwa sanadi sahihi, anna Uthmana bin Affani, ya kwamba Sayyidina Uthmani bin Affani kana, alikuwa, wa huwa ala almimbar, yuko katika membari, wal muadhinu yuqimu, na muadhini wakati anakimu, yastakhbiru nasa an akhbarihim, basi Sayyidina Uthmani huku mwenye kuadhini anakimu, yeye yastakhbiru nasa, anawaelezea watu, an akhbarihim, kuhusiana na habari zao, wa asarihim, na mambo ya mapato yao, biashara zao. Huyu kuwa nakimu anasema vipi leo biashara ikoje? Vipi leo soko zuri bwana mkubwa? Kwa sababu pale hakuna khutba tena eh? Idraku rak'atin min alkhutba au dunaha, kuidiriki rakaa moja ya Ijumaa au dunaha, au kupata chini ya rakaa moja, haikutimia rakaa. Yaani we umechelewa, umekwenda kwenye Ijumaa umewahi rakaa moja, au umewahi chini ya rakaa, manake hukupata rakaa moja, lakini umekuta watu hawajamaliza Ijumaa. Pengine ulikuta watu kwenye sijida au kwenye atahiyatu. Tuko pamoja eh? Vipi jambo hilo?
Anasema yara aktharu ahlul ilmi, wanaona wengi katika wanavuoni, anna ya kwamba man adraka rak'atan min aljumaati, atakayediriki rakaa moja, kwa maana atakayeipata rakaa moja ya Ijumaa, ma'al imam, akaipata pamoja na imamu, fahuwa mudrikun laha, huyo ameidiriki Ijumaa, kwa maana anachotakiwa, wa alaihi, anawajibikiwa an yudhifa, aiongezee ilaiha raka ile moja, ukhra, na raka nyingine tu. Maana imamu akitoa salamu unyanyuke uongeze nyingine ngapi? Moja. Basi Ijumaa itakuwa umeipata. Ushahidi wa hayo, fa ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka mtume kasema, man adraka rak'atan min salati aljumaa, atakayepata rakaa moja ya sala ya Ijumaa, falyudhif ilaiha, basi aiongezee au aiegemezee, ukhra, na nyingine hapo, wakad tammat salatuhu, na itakuwa ishatimia swala yake ya Ijumaa. Yani hadithi rawahu an-Nasai, imepokewa na Imam Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Daraqutni na Daraqutni. Qala al-Hafidh, amesema Hafidh bin Hajar huyo, fi Bulughil Marami, katika Bulughul Marami amesema isnaduhu sahihun, sanadi yake ni sahihi, lakini kawa Abu Hatim, ametia nguvu Abu Hatim irsaluhu, kwamba hadithi hii ni mursal, imesita, ni mursal imesita kwake. Wa Nabii Huraira, tunafahamu hadithi mursal eh? Hadithi mursal manake inakuwa kuna mtu katika sanadi kaangushwa, hakutajwa, ndio mursal eh? Na mursal, kuna mursal aina mbili, kuna mursal ya kawaida na kuna mursal sahabi. Kwa hiyo ala kuli hali mursali ni kudondoshwa mtu katika sanadi. Tuko pamoja? Mie hupiga mfano na CD yako, umekaa na watoto wako waangalia, tupo eh? Alafu una remote yako ikafika sehemu ukaona hichi kipande hichi hakifai na watoto, si ndio? Si unarusha. Sasa ile kurusha ndio irsal. Yani ile sehemu unairuka. Kwa hiyo huwa wanafanya irsali katika hadithi kwamba huyu kamsikia huyu na huyu kamsikia huyu, kuna mtu hapa katikati anadondoshwa. Badala ya kuambiwa huyu kamsikia huyu, huyu hataji, huyu kitoka moja kwa moja anatajwa mbele yake, huyu anaachwa. Hiyo ndio inaitwa irsal. Kwa hiyo anasema hii hadithi ni mursal eh? Kwa wapi? Naam. Wa Nabii Huraira, kutoka Abu Huraira anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kamtume rehma na amani yake, kala amesema, man adraka min salati, yoyote atakayediriki katika sala rakaatan, rakaa moja kaipata, fakad adrakaha kullaha, huyo atakuwa ameipata Ijumaa yote. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama wa hadithi. Wa amma man adraka aqalla min rak'ati, hiyo ishaisha, aliyepata rakaa moja Ijumaa kaipata. Sasa je, ama yule ambaye man ambaye adraka aqalla, amediriki chini min raka ya raka, hakupata raka nzima yeye, huyu fa innahu la yakunu mudrika, huyu hawi mwenye kudiriki, ye haambiwi kaipata Ijumaa. La yakunu mudrika, hawi mwenye kuidiriki liljumaa, Ijumaa. Wa yusalli dhuhran arba'a, huyu ataswali adhuhuri rakaa ngapi? Nne. Yani we umekwenda Ijumaa, umemkuta imamu yuko kwenye tahiyatu, maana yake ndio hujapata rakaa wewe. Wewe utasali rakaa nne, kwa maana yake utaingia kwenye jamaa ile, lakini utatia nia gani? Watia nia ya Ijumaa eh? Usijetia nia ya dhuhuri. Ukitia nia ya dhuhuri swala yako batili. Utamfuata imamu ambaye yuko kwenye tahiyatu kwa nia ya kuswali Ijumaa, lakini akitoa salamu we wanyanyuka waswali nini? Adhuhuri. Tena nifahamike, sio wanyanyuka wasoma manake wafungua sala au kaanza kutia nia nyingine pale nia yenyewe automatical inajigeuza wenyewe, inakuwa ni adhuhuri, wewe unaswali rakaa zako nne. Ukiweka nia ya adhuhuri, batili sala yako, kwa sababu itakuwa umeswali adhuhuri kabla wakati bado, kwa sababu adhuhuri kwa wale waliokuwa hawaswali Ijumaa Wakati wa dhuhuri kwa siku ya Ijumaa mpaka pamalize kuswaliwa nini? Ijumaa. We haijamaliza untiania ya dhuhuri, sala yako itakuwa batili, itakuwa umeswali nyuma ya wakati. Kwa hiyo unatia nia ya Ijumaa, lakini akitoa salamu imam, wewe unatakiwa uswali rakaa nne, madhali hukupata rakaa moja. Tuko pamoja nafikiri. Ndio hapa kuna namba eh? Anasema yanwi aljumaa wa yutimmuha dhuhura, atatia nia Ijumaa lakini atakamilisha kwa dhuhuri. Fi kauli akthar ulama, hiyo ni katika kauli ya wanawavuoni wengi wanasema hivyo. Qala Ibn Mas'udi, amesema Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, anasema man adraka min aljumaati rak'atan, atakaipata katika Ijumaa raka nzima, faliyudhif ilaiha ukhra, na aiongezee na raka nyingine, basi itakuwa Ijumaa imetimia. Lakini waman fatathu rak'atani, yule ambaye zimempita rakaa zote mbili hakupata yeye, huyu faliusalli arbaa, aswali rakaa nne, maana yake dhuhuri. Rawahu Tabarani, imepokewa na Tabarani bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa hasan. Wakala Ibn Umar, akasema Abdullah bin Umar, idha adrakta min aljumaati rak'ata, utapoipata katika Ijumaa rakaa moja, fadhif ilaiha ukhra, iongezee na rakaa nyingine. Wa in adraktahum, lakini ukiwakuta watu julusa, weshaka kitako kwenye atahiyatu, yani hapo wewe fasalli arba'an, utaswali rakaa nne kwa maana ya dhuhuri. Hadithi rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Imam Baihaqi. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, na huu ndiyo mwenendo wa Kishafi, wal Malikia na Kimaliki, wal Hanabila na Kihambali, wa Muhammad bin al-Hasani, na pia ni msimamo wa Muhammad bin Hasan. Huyu ni katika wanafunzi wa Abu Hanifa rahimahumullah. Wakala Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye kasemaje? Na Abu Yusuf mwanafunzi wake mwingine huyu. Imamu Abu Hanifa na Abu Yusuf wanasema man adraka tashahuda, atakayepata ile atahiyatu ma'al imamu, pamoja na imamu, fakad adraka aljumaa, Ijumaa kaipata. Hiyo ni Abu Hanifa pamoja na nani? Abu Yusuf. Lakini hii kauli hii jamani haina dalili kusema kweli. Lakini msimamo wa Abu Hanifa pamoja na Abu Yusuf wao anasema man adraka, atakayediriki tashahuda, umekuta atahiyatu ma'al imam, pamoja na imamu, fakad adraka aljumaa, Ijumaa kaipata. Kwa hiyo fayusalli rak'ataini baada salam, imamu akitoa salamu atasali rakaa mbili tu tupo baada salami alimamu, baada ya salamu ya imamu, watammati jumaatuhu, na itakuwa imetimia Ijumaa yake. Huo msimamo tuelewa wa nani? Wa Abu Hanifa na mwanafunzi wake nani? Abu Yusufu. Mwanafunzi wake mmoja Abu Hasan Muhammad bin nini, yeye kaotoka kwenye msimamo huo wa shekhe, kaungana na watu wengine. Ule ndo msimamo kwa kweli sahihi. Huu si msimamo ambao una dalili jamani. Sio ukaondoka na hii kauli ya kwamba kumbe bwana ukipata tahiyatu Ijumaa umeipata bwana. Swali nne. Sawa. As-salatu fi ziham. Hichi kichekesho cha leo kitakuwa hichi. Swala katika ziham, katika msongamano wa watu. Saa nyingine msikiti kwa mfano kama huu wetu, japo hatuswali Ijumaa lakini tupige mfano tuwaswali Ijumaa, halafu ikawa watu tele wengi wanakuja kuswali huko, kama ile sikukuu tuliona ile mvua tulivyojaa vile. Sasa ikatokea swala ikawa na ziham kama ile, kwa maana msikiti ukawa mdogo, watu wengi zaidi. Vipi watu waswali? Hili jamani, leo kuna mambo yani kwenye usomaji ukiyasoma na yakitokea ukiyafanya watu wataona yamezidi. Na hili nalo hili mtihani. Haya, anasema rawa Ahmad wal Baihaqi, amesimlia au amepokea Imam Ahmad na Imam Baihaqi an Yasari, kutoka bwana Yasari kala, amesema sami'tu Umara, nilimsikia ndio nilimsikia Sayyidina Umar wa huwa yakhutubu, akiwa anakhutubu, yakulu, akasema hivi, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, jamani, Hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, bana hadha almasjida, mtume kajenga huu msikiti, wa nahnu ma'ahu, na sisi tukiwa pamoja naye, almuhajiruna wal ansar, anajenga tukiwa pamoja sote, muhajirina na ansari tuko naye twajenga. Kwa hiyo fa idha ishtadda ziham, ikitokezea yani msongamano umekuwa mkubwa, faliyasjudu rajulu, na asujudu mtu minkum, miongoni mwenu, ala dhahari akhihi, kwenye mgongo wa mwenziwe. Vipi shekhe? Manake hapo safu zitakuwa zile fupi fupi, eh? Ili watu wafanyeje? Labda itakuwa kama ile safu wanazopanga watu wakiswalia maiti, si ndio? Si wanazifanya karibu karibu. Manake tukifanya safu kwamba kila mmoja apate sujudu, wengine watakuwa hapa kuswali. Kwa hiyo ina maana tutabanana hivyo, ndio nasema tubanane hapo hapo. Tutabanana hivyo hivyo, shehe huwezi kusujudu kwenye mgongo wa mwenzio pu. Sasa hiyo shekhe leo ionekane hiyo itokee mathalan shekhe hiyo vipi? Utasema ule msikiti sijui ndo kama sijui ndo wataitwa Wahabia au watakuwa wamezidi uwahabi au sio? Sijui wataitwa nani, sijui jina gani litakuja. Itakuwa tip top eh? Anasema waraa qauman, huyo Sayyidina Umar aliwaona watu yusalluna fi tariqi, waswali njiani kwa sababu msikiti mdogo. Fakala, akawaambia nyie vipi? Sallu fil masjidi, msali barabarani bwana, imekatazwa kusali njiani bwana, swalini ndani ya msikiti, mtasujudiwa juu ya migongo yenu. Ndio maana yake eh? Msisali nje bwana. Sawa. Atatawwu kabla aljum'ati wa ba'daha, kuswali sunna. Atatawwu, kuswali sunna kabla aljumaa, kabla ya Ijumaa. Yani je, Ijumaa ina kablia? Wa baadaha, na baadia ya Ijumaa. Vipi hili jambo lipo halipo? Anasema yusannu salatu arba'a rakaati, inasuniwa kuswali rakaa nne, au salati rakaataini, au kuswali rakaa mbili, lakini baada salati aljumaa, ni baadia ya sala ya nini? Ijumaa. Baada ya sala ya Ijumaa, Ijumaa ina baadia, tupo eh? Lakini haina kablia. Na baadia yake kuna rakaa nne na kuna rakaa ngapi? Mbili, yategemea na usaa wako. Ukiwa unaamua kuswali mbili tu ipo, umeamua nne, unaswali ngapi? Nne. Hizi ni sunna jamani. Wengine wakafahamu vingine, wakafahamu hii rakaa nne kwamba ni ya dhuhuri, na ndiyo maana kuna baadhi ya watu huswali Ijumaa na nini na dhuhuri. Ukiwashika wanakupa hadithi kwamba Mtume kasema, ana mtu akishaswali baada ya Ijumaa anaswali rakaa ngapi? Nne. Au Mtume aliswali rakaa nne baada ya Ijumaa. Hizi ni sunna, si za dhuhuri. Tupo? Haya, tutaona ushahidi wa hayo. Fa an Abi Huraira anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Abu Huraira Allah mridhie, hakika Mtume amesema, man kana minkum musallia, man yoyote kana aliyekuwa minkum miongoni musallia, anataka kuswali baada aljuma, baada ya Ijumaa, manake baadia, falyusalli arba'an, na aswali rakaa ngapi? Nne. Watu wakaichukua ushahidi hiyo kwamba hiyo ni ya nini? Ni ya dhuhuri. Hiyo ni baadia ya Ijumaa. Hadithi rawahu Muslimu, imepokewa na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Nyingine, an Ibn Umar qala, kutoka Abdullah bin Umar amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume yusalli yawm aljumaa rak'ataini, alikuwa akiswali siku ya Ijumaa rakaa mbili, lakini fi baitihi, nyumbani kwake. Tupo eh? Kwa maana hizi rakaa nne na mbili yategemea eh? Ukiamua kwenda kuswali baadia nyumbani, nyumbani kunakuwa unaswali rakaa hizo mbili. Ukiamua kuswali msikitini ni ile sunna raka ngapi? Nne. Hadithi rawahu aljamaa. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim, wa kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume idha salla aljum'ata, anaposwali Ijumaa kisha kuswali, dakhala manzilahu, aingia nyumbani kwake, fasalla rak'ataini, hiyo sunna raka mbili anaiswali ndani kwake. Wa amara man sallaha, na pia akiwaamrisha wale walioswali Ijumaa, An yusalli ba'daha arbaa, waswali baada ya Ijumaa waswali rakaa nne. Kala Sheikhuna Ibn Taymiya, amesema shekhe wetu Ibn Taymiya, in salla fil masjidi, akiamua kuswalia msikitini, hiyo sunna, salla arbaa, ataswali rakaa ngapi? Nne. Lakini wa in salla fi baitihi, akiamua kwenda kuiswali baadia nyumbani kwake, salla rakaataini, anatakiwa huko aswali rakaa mbili. Sawa. Qultu, anasema hivi, wa ala hadha, na kutokana na maneno haya Ibn Taymiya, tadullu, ndivyo inavyofahamisha al ahadithi, hadithi zinafahamisha hivyo. Kwa maana mtu akitaka kuswali msikitini aswali rakaa ngapi? Nne baadia, na akitaka kuswali nyumbani akaswali mbili. Wakad dhakara Abu Daudi, na ametaja Abu Daudi an Ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar, annahu, ya kwamba yeye Abdullah bin Umar idha salla fil masjidi salla arbaa. Abdullah bin Umar alikuwa akiswalia msikitini aswali raka nne. Wa idha salla fi baitihi, akiswali nyumbani kwake salla rak'atain, anaswali raka mbili. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, kuna hadithi an Ibn Umar vile vile kutoka Abdullah bin Umar annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana yusalli ba'da aljumaati, alikuwa akiswali baada ya Ijumaa rakaataini, rakaa mbili, fi baitihi, nyumbani kwake. Intaha, yameishia hapa maneno yake. Wa idha salla arba'a rakaati, na akiamua kuswali rakaa nne, kila inasemekana yusalliha mausulatan, ni kila aziswali hizo nne kwa kuziunganisha, hakuna atahiyatu katikati. Akiamua kuswali hizo nne aziswali katika nini? Mausulatan, aziunganishe, hakuna hata kitako jamani, eh? Wakila, na inasemekana yusalli rakaataini, aswali rakaa mbili, wa yusallimu, alafu atoe salamu, thumma yusalli rakaataini, kisha aswali rakaa mbili nyingine. Tuko pamoja? Kuna kila zote mbili, lakini asema wal afdalu, kilichokuwa bora, salatuha, ni kuiswali bilbaiti, kuswali nyumbani, na maana yake kuswali nyumbani uswali mbili. Wa in sallaha bil masjidi, na akiamua kuswali msikitini, hiyo sunna ya baadia, tahawala, anatakiwa aondoke an makanihi, kwenye ile sehemu yake, alladhi, ambayo salla fihi alfaradha, aliposwalia faradhi ya Ijumaa, uondoke pale usogee sehemu nyingine. Ama salatu sunnata kabla aljumaa, ama kuswali sunna kablia ya Ijumaa, faqad qala Sheikh al-Islam bin Taymiya, amesema Sheikh al-Islam bin Taymiya asema hivi: ama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ama mtume rehma na amani juu yake, lam yakun yusalli, hakuwa akisali kabla aljumaa, kabla ya Ijumaa, baada adhani, baada ya adhana, shay'an, hakuwa akiswali chochote. Wala nukila hadha, wala halikusimuliwa na kupokelewa hilo, anhu, kutoka kwa mtume, ahadun, yoyote, hakuna sahaba aliyesimulia kwamba mtume aliswali kablia ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa haina kablia. Tuko pamoja? Kwa nini haina kablia? Kwa sababu baada ya adhana mtume hakuonekana kufanyeje? Kuswali, na hakuna muda wa kuswali, kwa sababu enzi za mtume adhana zilikuwa mbili, astaghfirullah, zilikuwa moja, ilikuwa adhana moja. Na adhana ya Ijumaa yaadhiniwa wakati gani? Ni pale khatibu akishakupanda kwenye membar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, pale panaadhiniwa, ile ndiyo adhana ya nini? Ya Ijumaa. Kwa maana pale ndio wakati wa Ijumaa umefanyaje? Umeanza. We ukiswali nyuma ya pale, hiyo si kablia, kwa sababu umeswali kabla ya nini? Ya wakati wake, na kablia yote itakiwa iswaliwe baada ya nini? Ya wakati. Swala yote yenye kablia, kablia hiyo yatakiwa iswaliwe baada ya nini? Adhan. Kwa mfano hapa Ijumaa nini hii al-Isha tushaadhini, si ndio? Hapa ni wakati wa kuswali nini? Kablia. Na swala yote ambayo ina kablia, muda wa kablia ni baada ya kuadhiniwa. Sasa Ijumaa adhana yake ni ile ambayo khatibu keshapanda, na ilikuwa mtume akishakupanda pakishaadhiniwa, hatu walikuwa hakuna nafasi ya kufanyeje? Kuswali. Pale kuna nafasi ya kumsikiliza nani? Khatibu. Twafahamiana eh? Sasa je, Wale ambao leo wanainyanyuka wakasali wafanya vibaya, mie sisemi wafanya vibaya. Hapa inawezekana hatujaelewana, na yawezekana na wao pia baadhi yao hawajaelewa, lakini pia na sisi wengine yawezekana hatujafanyaje, hatujawaelewa. Tuko pamoja kwamba huswaliwa, kuna misikiti si wanaadhini adhana mbili baadhi ya misikiti, na tumeona adhana mbili jamani zipo. Aliadhini nani? Sayyidina Abu na Uthman ibn Affan. Sio bid'a kwa sababu kafanya sahaba katika khulafa urashidina, na kuna kauli ya Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Kwa hiyo walioamua kuadhini adhana mbili tupo, wanaswali baada ya ile adhana ya kwanza, husimama msikiti mzima, pengine wakasimama wakasali, tupo. Sasa wengine wakosea, wengine wapatia katika wale, tupo. Wanaokosea ni wapi? Wale ambao wanasimama wakasali kwa imani kwamba aswali kablia yeye. Huyu kakosea kwa sababu ile si kablia, na kwa kablia pale muda wake vipi? Bado. Lakini wanaojitambua wanasimama wanasali salatu baada al-adhan. Kuna hadithi jamani inasema kila baada ya adhana kuna rakaa mbili za sunna. Kwa maana ukiitoa hiyo ya Ijumaa, kwa sababu adhana ile hakuna nafasi ya kufanya vile. Nafahamika? Narudia, kuna hadithi mimi sijaifuatilia sana sanadi yake kwamba iko sahihi, lakini ipo hadithi inasema kila panapoadhiniwa kuna rakaa mbili za sunna. Tupo? Kwa hiyo katika wale wanaoswali ile rakaa mbili pale, wengine bila shaka waswali kwa imani hiyo, si pameadhiniwa? Kwa hiyo aliyesali kwa imani hiyo mimi simuoni kwamba kakosea. Tuko pamoja? Lakini ikiwa watasimama waswali kwa imani ya kwamba anaswali nini? Kablia. Hakuna kablia ya Ijumaa. Mmenifahamu uzuri? Haya. Kwa nasema fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani yake kana ilikuwa yeye la yuadhanu ala ahadi, palikuwa hapaadhiniwi katika zama zake, illa isipokuwa idha kaada ala al-mimbar, mpaka akaekitako imba ndo panaadhiniwa. Wa yuadhinu Bilal, hapo anaadhini Bilali, akimaliza kuadhini, thumma yakhutubu an-nabiyu, akhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam al-khutbataini, khutba mbili. Thumma yukimu Bilalu, kisha baada ya hutuba mbili anakimu Bilali, fayusalli binnasi, Mtume anawaswalisha watu. Fama kana yumkin, kwa hiyo haikuwa yumkin, ikiwezekana au ikiyumkinika, an yusalli ba'da al-adhani, kuswali baada ya adhana. La huwa, ilikuwa haiwezekani kuswaliwa, si yeye Mtume, wala ahadun min almuslimina, wala yoyote katika Islam, alladhina ambao yusalluna ma'ahu, wale wanaoswali na yeye sallallahu alaihi wasallam. Wala nukila anhu, wala halikunukuliwa hilo la kuswali sunna kablia pale ahadun, hata mmoja, annahu, ya kwamba Mtume salla aliwahi kuswali fi baitihi, aliswali huko nyumbani kwake kabla alkhuruji, kabla hajatoka yaum aljumaa aliswali huko. Hakuna simulizi hilo. Wala waktun biqaulihi salatu muqaddara, ndio Wala waktu, nasema wala hakuna wakati biqaulihi, wa kusema mtu kwamba salatun muqaddara, kwamba kuna sala yawezekana kuswaliwa ikakadiriwa kwamba aliswali kabla aljuma, kabla ya Jumaa. Hakuna wakati huo, kwa sababu kwa akitoka yeye muda bado, akipanda kwenye memba ndo paadhiniwa. Hakuna huo muda ambao unakadiriwa pengine aliswali kabla aljumaa. Bali alfadhuhu, bali matamshi yake Mtume sallama fiha, kuhusiana na Ijumaa, targhibu fi salati, aliraghibisha sana sala, idha qaddama ar-rajulu almasjida, pale mtu akija msikitini ndio karaghibisha pale mtu aswali rakaa mbili, na ile sio kablia, inakuwa ni tahia, Tahiyatul masjid, Idha qaddama ar-rajulu, kasisitiza pale atakapokuja mtu almasjida, msikitini, yaum aljumaa, Kasisitiza watu waswali, lakini min ghairi taukiti, Hii kawasisitiza na pasi na kuweka wakati kwamba wakati wake ni wapi, ni anapokuja msikitini mtu. Kakaulihi, kama kauli yake Mtume aliposema man bakkara wabtakara, yoyote bakara, atakayekuja mapema msikitini, wabtakara, na akawahi, wamasha, akatembea kwa miguu, walam yarkab, hajapanda kipando kuja msikitini, kafika mapema pengine saa 1 au 2, wasalla, alipofika akasali, ma kutiba lahu, kile alichojaaliwa kuswali. Hii ipo, lakini hii itakuwa si kablia, Yani kuna sunna wewe ulipokwenda msikitini mapema ukaswali rakaa mbili mbili, ukitoa salamu, hata kama utapata 200, kwa sababu kasema wasalla ma qudira, mtu akifika pale mapema akasali alichokadiriwa kuswali, hakina idadi. Muda gani? Hakuna muda maalumu, utakapofika tu wewe. Tupo pamoja. Wa hadha huwa almathur, hichi ndicho kilichopokelewa ani sahaba, kutoka masahaba, kanu walikuwa idha atau almasjida, wanapokwenda msikitini yaum aljuma, siku ya Ijumaa, yusalluna, wakifika pale mtu anaswali, min hin yadkhuluna, kuanzia toka waingiapo wanaswali ma tayassara, kilichokuwa wepesi naye kuswali tu. Kwa ukifika mapema we piga swala, piga swala mpaka ukiona anshachoka, kaa kitako msubiri khatibu. Tupo Lakini hiyo inakuwa si kablia. Anasema faminhum, wako ambao man yusalli 10 rakaati, walikuwa wakiswali rakaa 10. Wa minhum, wako wengine man yusalli 12 rak'ata, rakaa 12 wanaswali. Wa minhum, kuna wengine man yusalli 8 rakaati, wakiswali rakaa 8. Wa minhum, wengine man yusalli aqalla min dhalika, wakiswali chini ya 8. Walihadha, na kwa sababu hii, kana jamahirul aimma, imekuwa maulama wengi muttafiqina, wameafikiana ala annahu, ya kwamba laisa kabla aljum'ati sunna muakkata, hakuna kabla ya Ijumaa sunna iliyowekewa wakati, biwakti muakkata, iliyowekewa biwakti, iliyowekewa wakati. Hakuna sunna ya wakati, Iko sunna hiyo ambayo haina wakati, wewe toka utakapofika, haya piga vitu vyako utakavyojaliwa. Haipo sunna iliyokuwa muwakkatatan biwakati, iliyowekewa wakati, hakuna. Muqaddaratun, ambayo pia imekadiriwa biadadi, kwa idadi maalumu. Ukifika ipiga unachokiweza. Lianna dhalika, kwa sababu hilo, innama, si vinginevyo la kuonesha wakati maalumu au idadi maalumu, hilo huwa yathbutu biqauli nabii, linathibitishwa kwa kauli ya Mtume sallam, au fiilihi, au kitendo cha Mtume. Wa huwa, naye Mtume, lam yusannu fi dhalika shay'a, hakusunia katika hilo chochote, la biqaulihi, si kwa kauli yake haipo, wala fiilihi, wala kitendo chake Mtume hakipo kinachoonyesha kwamba kuna sunna ya wakati kabla ya Ijumaa. Sawa, tufike hapo inshallah. Tutakuja kuondokea ijtimai aljumaa wal idi fi yaumin wahid, kukutana Ijumaa na sikukuu siku moja. Wallahu a'lam. Naam. Wa alaykum salam.
Mimi maswali mawili mpaka matatu. Swali langu la kwanza, siku hiyo ya Ijumaa, kwa mfano kwa wale ambao wanashughulika katika ule msikiti,
Wanashughulika?
pengine tuseme labda kama kazi zetu sisi, na labda tuko live watu watatu mpaka wanne. Sasa yule kule kukamata kamera, yule kule pengine yuko humu, yule kule yuko hivi, sasa atakuwa wanapeana zile ishara. Je, vipi kwa Ijumaa?
Kwa kweli hii yote haitakiwi. Unaposoma khatibu anapozungumza haitakiwi kufanyaje? Wewe kushughulika. Wewe kama ni mchukua muvu, na maana utakuwa uweke vyombo vyako kabisa kabla hajapanda. Tupo Pale akipanda tumeona kwamba pale akipanda hajaanza kuhutubu, pale hakuna nini katazo, Unaseti vitu vyako, unatega kabisa. Basi akisimama wewe hutaki mara umekwenda tena, na hiyo ndio mnafanya.
Unakuwa unazungusha kamera hivi, unasema unatakiwa usikilize hutuba. Kwa hiyo unatakiwa utege mapema jambo lako. Imamu akianza kusimama kuhutubu, watu wote wakae kimya wasikilize hutuba. Allahu a'lam. Hilo moja. La pili,
Haya, la pili, labda nimefika mapema msikitini, nishakaa mpaka khatibu kaja kashaanza kuhutubu. Sasa nimepata pengine haja ndogo au kubwa, nimeondoka pale, vipi wakati wa kurudi?
hii tuliisoma jamani, Hii si tatizo kwamba we umefika pale khatibu anahutubu ukapatwa na shida, pengine haja ndogo, haja kubwa, au haja yote uliokuwa unayo, unaweza ukanyanyuka ukenda ukajisaidia, na unatakiwa kurudi maeneo yako yale yale, wala si tatizo, kwa sababu yule anakuwa ni adhura, ni maadhura. Na sheria kuna kaida inasema kwamba adharuratu tubihu almahdhurat, adharuratu tubihu almahdhura, kwamba dharura huhalalisha ya haramu. Ilikuwa wewe ni haramu, hutakiwi kunyanyua watu hivi ukapengua hivi ukapengua watu ukapita, ilikuwa haitakiwi, lakini kwa sababu ya dharura lile linakuwa kwako halali, kwa sababu ya kaida adharuratu tubihu almahdhurat. Au wanasema kaida nyingine, wanasema idha wanasema adharura yankudhu alahkam, sawa Adharura tunkidhu alahkam, yani dharura pia inaondoa nini? Hukumu. Ile hukumu iliyopo kukipatikana dharura ikubalikayo, ile hukumu ya lile jambo inafanyaje? Inaondoka. Ala kulli hali, wallahu alam, kwamba mtu kafikwa na shida ya haja, yeye kwake hakuna uharamu wala umakuruhu wa kutoka kwenda kujisaidia na akarudi pale pale.
Haya, la tatu la mwisho, sehemu za kutia udhu siku ya Ijumaa, watu wanasalimiana na kupiga stori nyingine wakati khatibu ndio anahutubu, na huku kuna watoto wanafanya hasia, kelele zote, na wazee huwa wanakwenda kwenda kuwakataza wale watoto na kuwapata.
Yule ambaye atatoka huku ndani ya hutuba kwenda kuwasimamisha watoto, yule atakuwa akafanya mchezo. Lakini kama kuna mtu ambaye alikuwa hajaingia yuko huko, yeye ndo atapaswa kufanyeje? Kuwakataza. Lakini tumepita hapa punde kwamba wewe ambaye tayari uko kwenye kusikiliza hutuba, hutakiwi si kuamrisha jema wala kukataza maovu. Ndio maana akasema yule ambaye atazungumza Ijumaa, Mtume anasema hana, amefanya mchezo. Walladhi yakul ansit, na yule atakayemwambia nyamaza, anasema la jumaata la, hana nini? Sasa ndio na wewe umekwenda kuambia watoto nyamazeni nyie watoto, na wewe la jumaata la. Sasa hao ambao watakuwa wako huko nje, wao ndio watakiwa wafanyeje? Wafanye hilo jambo. Hakuna, mchikichie tu nyie, mkimaliza mtakwenda waambia siku kama mtawapiga fimbo mtajua nyie, ili wakome siku ya pili kufanya vile. Lakini wakati khatibu anahutubu, mtu hatakiwi kumwambia mtu fanya hivi, wala usimwambie usifanye hivi. Mwenye mamlaka hayo labda ni nani? Ni khatibu mwenyewe. Khatibu akikwambia hebu kawakataze wale watoto, basi khatibu anao mamlaka hayo, yeye kumsemesha yoyote, kama ambavyo na wewe waweza kumsemesha khatibu, si mtu mwingine. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kama kelele zishakuwa nyingi, basi khatibu ndo afanye hiyo kazi. Kama atashuka naye ndio ile dharu shapita, atashuka kwenye membari ende akawapige makonzi, au atakwenda akawakataza alafu warudi, au atamtuma mtu, jamani kawakataze wale watoto, yeye inakubalika hilo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil